Majamaa, mimi nakwambia ni bulanda, siasa imeanza kuchacha. Siko hivi, kuna mjamaa fulani anajulikana kama Bolo. So Bolo ako kwa UDA, alafu fanya nini? Anataka kusoma Senate wapi? Hapa Kanairo. So leo number 1 alikuwa wapi na tu wapi pale Kibera. So Bolo kwa ni aje pia ende kwa hiyo tu kufanya nini? Kujiuza na pia kusupport nani? President. Kidogo kidogo kioko msafara mjamaa, dinga yake imepigwa mawe mjamaa, ikaribiwa ikavunjwa mavio. So Bolo anasema ni aje, Jalango ndiye ametuma magoons wakavunja dinga yake. Na Bolo amesema kama ni mbaya ni mbaya. Amesema sasa pia Jalango asiingie Eastlands. Mimi nakwambia ni bulanda.
Mambo watu wangu wa Nairobi. Leo nimekuwa Kibera na Kibera imekuwa fiti. Nikiingia Lang'ata Undugu Grounds, Jalango umenipangia vijana wanivurugie gari. Nataka nikuambie kitu moja. Kama tuko broad based, kama tuko broad based ya ODM na UDA, mambo ya kama unaleta vurugu, utavurugana Jalango. Na mimi nakwambia kitu moja. Kama unataka, unajua wewe unasema Lang'ata. Unasema Lang'ata na control. Eastlands hautakanyaga. Na mimi nakwambia hivi, ukivunja tunavunja. Ukitoa bunduki tutatoa bunduki. Tupige siasa ya amani kama broad based. Na kama unataka vita, mimi niko ready kwa vita. Kama ni bunduki tutatoa bunduki. Kama ni vita tutatoa vita. Na mimi nakuahidia leo Jalango, mimi napiga siasa ya amani. Mimi ni mtu wa UDA na wewe ni wa ODM. Piga siasa ya amani. Gari imevunjika unaona. Hii ni gari imevunja hii. Unaona hii? Hii ni gari umevunja. Na Jalango nakuahidia. Nakuahidia kitu moja Jalango. Ijaluo te jaluo. Kidwa lweny, mambe an gi mende na. Wabro nyamore town kama iye.
Interview for the Senate, yeah? Nataka uulize na huu ni Sifuna anaongea. Now it's Sifuna versus who?
Jalango.
Yes, I want muulize swali same. They should now give their sentiments, their submissions.
Yes.
Hebu niulize swali ambayo inahusu senator. Kitu tu, just something national, yeah.
Kitu tu. So, okay, fine. So, why do you think you need this seat?
You see, Madam Chair, yeah?
Huyo ni nani sasa?
Huyu ni Sifuna.
Okay.
My name is Wacha tuanze na Sifuna.
Ungeanza na Jalango. Okay.
Alafu tumalize na Jalango. Twende tena. Yes.
Why do you want this seat, mheshimiwa?
Madam Chair, my name mimi ndio Sifuna. You see, we need oversight because the people's issues have not been well articulated, especially the human rights, especially accountability from the leaders, and also implementation of policies that have been set aside for so long. So I need this job because I understand my oversight role is going to implement and execute policies in the interest of the common mwananchi.
That is Sifuna.
Huyu ni Sifuna.
Do you know Sifuna just says one sentence with so many words? You've not done anything.
Very well.
You've not said anything.
But he has said something.
Do you know you've not said anything?
He has said something. Come on.
Now, Jalango, let's go.
Yes. Niulize tena.
Nimekuuliza kabisa.
Uliza.
Kwa nini unataka hii seat, ndugu yangu?
Uliza tena.
Ndugu yangu, why do you think we need to give you the senatorial seat?
Ni mbaya. Ni mbaya. Weka mawe. Ni mbaya hii. Weka mawe. Ni mbaya.
Mheshimiwa.
Mambo.
Mimi niko fiti sana.
Best.
Mimi niko best sana.
Niambie.
Mimi niko Hai.
Acha nikununulie lunch. Ndio.
Yake ya nani? Asante sana. Mimi nashukuru sana. Mimi nakwambia you have a very good heart.
Namba yako ni 07
Yangu inaanza na 01 14.
01 Weka, weka.
Yaani mdosi umesema leo nakuuza iPhone 17 Pro Max. Macho tatu.
Na uko kadi?
Ai, vibaya sana.
Uko kadi?
Vibaya sana.
Uko kadi?
Nasikia.
Haya. Nimeweka bob hapo.
Asante sana.
Sawa.
Mzima.
Top.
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 Ndio hiyo.
Vincent Mwangi.
Vincent Mwangi.
Top.
Nimeshukuru sana. Bolo One. Roho safi kama pamba. Ih. Eh, bana senator. Asante sana.
Jalango is going home.
Yeah, iwe wacha.
Jalango is going home. He can take this recording and keep it somewhere and then wait to compare what I'm saying versus the returning officer's report in 2027. It will be 9th of August 2027. Saa moja usiku. Nzaka side by side. Jalango, Felix, Abbas, ndani. Deal done.
Why? How?
Very easy, just like that.
Why
Jalango has, in my view, he's lost touch with the people, largely. Plus, Abbas is very calculative and is more exciting than Jalango. Ile celebrity rush yenye wazee walikuwa nayo ya Jalango imedai.
He's no longer a big celebrity that we used to say, "Ah, watch out, our guy." Then his dalliance with Ruto, there's a team that has not forgiven him. Especially the original. Unaona watu wa kwanza walienda kwa Ruto. Hawajasamehewa.
But what Jalango did is what Baba did. It's just that he was like a month or 2 months before Baba.
No, Baba is different. Baba is different. You can't compare, bro. Even Jalango knows you can't compare.
No, but I'm saying when
In fact, Jalango, he explains very funnily. Sijui nilipigiwa simu na Ruto tukaenda State House nikakutana na hao wase wengine walikuwa wamekaa hapo. I mean, you can tell that to a kindergarten child. They can believe you. Jalango is going home. Let's not believe about it. He's going home. Nairobi elects you not twice, once. Jalango, you're going home. 2027.
There are some leaders who've been elected a couple of times. Babu being one of them.
Like Anthony Oluoch in Mathare. That's true.
Babu also has been there a couple of times.
But Babu is phenomenal. Babu is not Jalango. Jalango is going home.
Oh, wow.
And if he makes it in 2027, I'll accept that I was wrong.
Tulieni ni wapange. Hii ni garaji yenyu, hakuna pale mnaenda. Williams ndiye alijenga hizi
Kabisa.
Kuna mtu atakuja kubomoa hapa.
Nataka kuambia wana Lang'ata, mko kwa shida na bado mtakuwa kwa shida until 2027. Jalas aliwaahidi wana Lang'ata, wale wana garage, wale watu jua kali,
Sisi kama watu wa jua kali wa reli, Jalango alikuja hapa akatudanganya ya kwamba atatetea uwanja yetu yenye tunafanyia kazi, lakini finally tukatolewa.
Ya kwamba ile shamba yao ama mahali wanafanya garage haitachukuliwa. Saa hii imeenda, amenyamaza. Niliambia watu wa Lang'ata, mlichagua cartel na ndio hiyo anakula.
Abbas kwa bahati mzuri ametembea na akatupea uwanja ingine ya kufanyia kazi. Saa hii tunapoongea inaendelea kutengenezwa.
Ona 2027 hii hiyo mahali ambayo wana garage wako, mahali wa watu jua kali. Korir amekuwa mbunge miaka 5, Korir hajauza. Kwa sababu gani? Ni mzaliwa ya Lang'ata. Korir hajauza chini ya Jubilee. Tumekuwa na Olum hakuuza, mbunge 2013 akichaguliwa na ODM. Tumekuwa na Raila Odinga akiunganisha Kibera na Lang'ata, Raila kuuza. Why Jalas ndiye anauza?
Pesa yenye William ndiye aliweka hapa, na hata kama ni railway, si railway inapita huko? Yes, kabisa. Hapa kuna railway inajengwa pale.
Nakwambia Lang'ata ya kwamba yule mtu ambaye atakuombea na basi kama unataka kukubadilika. Juzi basi imefunga shule imefunguliwa. MCA Abbas Khalif anapeana milioni 5 cash. Jamaa ya PR bado amejificha. CDF ako naye bado amejificha na anangoja kupiga naye content. Nataka kuambia wana Lang'ata, yule mtu ambaye anasaidia kuondoa kurudisha shamba yenu na yule mtu ambaye ana negotiate on behalf kwa hiyo shamba ya wana garage, hiyo shamba ya wanajua kali ni Khalif Abbas.
Mimi nashukuru Bwana Abbas, tunataka kiongozi thabiti mwenye anatetea maslahi ya wananchi wote. Nakushukuru sana Mheshimiwa Abbas, endelea hivyo hivyo. Thank you.
Jalas ni mwana PR, arudi kwa Radio Kiss 100 ama arudi kwa Radio Maisha ama arudi kwa Milele ama ingie kwa KC inaitwa hii Channel 1 K24. K24. Enda Ramogi.
Guy, anyway.
So nataka kuambia wana Lang'ata, yule kiongozi bado wasaidia ni Khalif Abbas. Huyu jamaa content huyu Jalas. Saa hii ni wiki 2 hajatoa bursary. MCA anapata pesa milioni 5 kupeana watu kazi. Yeye bado amejificha na content. Anakuambia Jalas, Raila Odinga yuko. Na hata kama mama ndiye alikupea ticket Mama Ida, raundi anakupea unaenda kuwashika na jiko.
Why can't you tell the president that you have the capacity as a county government to be able to manage Nairobi? Let him give us our money. Let him give us our money. And then we will build our roads. I have seen this county government building roads. Unless, Governor, you are saying you cannot build roads. You are a government. Tell them to give us our money. When we see people saying, "We will give you this money, but we are not very sure you will run it, so let's send Musalia to chair the board." That is unacceptable.
Meanwhile.
Wewe unajua Nairobi, wewe unaijua Nairobi. Nairobi imeingia katika dimbwi La sahau, kwa sababu tuko na governor anafanya kazi yake, lakini oversight ya Nairobi, Oversight Nairobi kumekuwa na gap kubwa sana.
Unasema umeona gap kwa oversight.
Aha.
The oversight of the county government of Nairobi has had a very, very big space.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Hapo ndio tukasema watu na hii kazi nzuri ambayo tumefanya na Lang'ata tunaweza ifanya Nairobi mzima.
Onda uoge, wache mchezo.
Jalango Sifuna, Nairobi senator.
I think you're disrespecting Sifuna. Jalango is a disappointment. So he's always been a clown, but when he got elected, you have to end your clownish behavior. And so I don't know what he's looking for. And I think, there's a man called Oloo Aringo. Oloo Aringo was a court jester. He used to call Moi the Prince of Peace. Imagine that. He was an orator, actually.
Prince of Peace.
Yeah, Oloo Aringo. And when Oloo Aringo's life ended and there was an obituary, it was in shame. Who remembers JJ Kamotho? Kamotho was the guy for Moi who was praising Moi when Moi was killing people and doing all manner of things. And in history books, he's seen as a traitor and a sellout. Sharif Nasir, the father of Abdul Samad, he was another Kanu hawk.
Yeah.
And Jalango is becoming that. And I wonder how these men and women don't have self-respect. It's okay to support a president. I respect you for that.
It's your constitutional right, to be honest.
You can support him all you want, but do not insult our intelligence and do not make us look like fools.
Yeah.
And they're doing that. Now, times have changed. The Kenyan politician is in trouble. They think that in the past, you target when people fight, it was ethnic violence, tribal violence. Now, this young people are saying we're not going to fight among ourselves. We're going to fight the people who are destroying our country. In 2024, watu walikuwa wanasalimia politicians, greetings going to their homes and all that. Some politicians had to move their mothers from the village and their parents from the village.
Yeah. Some lost their homes.
Some lost their homes. That thing is going to come back with vengeance. The more these politicians come at us and insult us, you're going to go to a restaurant, one is going to serve you. So there's a disrespect that is coming among the political class. They haven't seen it yet. You remember you were calling Kimani Ichung'wah Mukawa Ruto.
Yes.
Yeah, they haven't seen anything yet. Kenyans are developing a disdain for corrupt people, and Jalango is going to be swept by that.
Mm.
And there's a time, power ends. So all these guys protecting bad leadership, they are going to pay the consequence of that individually, not as a collective. Look at Baba Yao, who's in court right now and in jail.
Right.
He's alone. Alitukana Ruto. It's not that he's the biggest criminal, but
Yeah, but he's one of the criminals, but not the biggest for sure.
Alitukana Ruto. So the system has worked very well to ensure that he stays in jail.
Mm.
I feel sorry for Jalango.
Do you think he's actually vying for governor, no, for senator out of his own wish, or there's other forces behind it?
He's clowning Sifuna. He's clowning Sifuna.
Yeah.
Ni kufanya nye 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 boo boo nye nye. If you are walking and you find a tortoise on top of a tree, just know someone put it up there.
Yeah.
So Jalango has been put to that. Ametumwa tu.
Yeah.
In 2027, there's a guy called Stanley Livondo who vied against Raila.
Mm. Yes.
He was sent to Kibera by Kibaki to go and vie against Raila and was given a lot of money. So Jalango is that kind of a guy. He's been used. And I dare say that he's been used.
Yeah.
And it will end badly.
My sister here, Will brother Willow here, looking good, looking awesome. I miss you, man. So I want to sing for her this Awilo Longomba song. I hope my voice works out. Awilo Longomba kadi kadi bombe, kiri wasensa, kiri bayaye, kadi kadi bombe, kiri Awilo, wewe ni dada yangu.
Good to see you, man. I love you always.
Usinibo bo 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 bo. Usinibo stai kustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goat, milioni wanza na bob, zile paipa tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi, waulize ndo sky's the limit. Ilibidi onyeshe tiris ndiapatiwe degree. Simaanishi chebi nikisema nilishika mili. Ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.